Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutukutana mikutano zote matuko mitandao ya kijamii. Dada wa taifa Mange Kimambi baada ya kuona GIGY Money ameamua kumsupport na akimponda Zuchu, Mange Kimambi amekuja kupost ile video ya mwanadada GIGY Money akiwa anamchamba Zuchu na anamwambia kwamba kwanza mimi sina ushikaji na wewe, tupo good toka lini? Kwa manake akimaanisha kwamba yeye na Zuchu GIGY Money hawana ushikaji wowote na hawana maelewano yoyote. Kwa hiyo kila mmoja apambane na hali yake. They are not good. Anasema kwamba hatuko vizuri hata siku moja, toka lini mimi na wewe tukawa good kama ambavyo unasema. Mange Kimambi amekuja kupost hiyo video ya huyu dada GIGY Money akiwa anafoka kweli kweli kwenda kwa mwanadada Zuchu akimfokea. Mambo ni mengi. Watu wasema kwamba GIGY Money kashindwa vita na Mange Kimambi, that's why ameamua kurudi kwa Zuchu. Inaonekana hawana ushikaji kabisa, hawapatani. Sasa leo ni kivumbi na jasho. Sasa tuangalie kwanza video alafu tuone pia alichokiandika Mange Kimambi baada ya kuwa GIGY Money kafunguka mambo mazito kweli kweli.
Eti Dangote kwamba eti kazunguka kwa watu wangapi aje kushtuka. Wewe atakuja kukushitua, usiongee hivyo, nitakushitua. Mimi sipendi mashindano, mtu asinidharau kwa kuisoe keki mimi kitumbua baby don't, yani oya do, oya I beg, don't do that to me. I beg, who fuck are you? Who are you? Are you God? Are you my mama? We vipi? Hamna hiyo michongo bro. Yani who the fuck are you? Don't talk. Afu bora ungeongea umeandika you. Yaani najua kwa mtu kama wewe sio mwandikaji, umeandika umefuta, umeandika umefuta, ukaona hiyo ndio sense ya kuwatumia Instagram. You are not my friend and don't eti umemaliza by the way. Director nisamee, namaliza. Natoka live sasa hivi. By the way, mimi rafiki yangu hawezi kuniongelea hivyo. Mimi nakupenda. Na rekodi nyimbo zako naziimba na katika kiuno kinaniuma, naenda massage unilipia talaki ya kunyoshwa mgongo. Leo ukasema mimi maneno hayo kwamba eti mimi mkuu wangu hawezi kudata na bwana wako, wewe nitakusurprise wewe. Wewe nitakusurprise wewe. Nitakusurprise, mimi sipendi, mimi mwanangu sana, wewe nitakusurprise wewe. Msitaki nitoe vitu ambavyo hata yeye mwenyewe akumbuki ninavyo. Msitaki nitoe vitu ambavyo hata bwana wako hajui ninavyo. Wewe mwenyewe hujui kama ninavyo because you wasn't there bitch for me or him. Cheers. Don't. You don't fight with me. Usiniongelee I don't like manipulation. You can manipulate me. I'm gonna manipulate you back. It's you try to be a bully. You're bullying me. Please, Doris, kokote ulipoongea na Zuu. No, not me. I'm not even talking shit right now. I'm trying to be humble. If I talk shit right now, I know your lawyer's gonna be on my door. Wanasheria wenu watakuja mlangoni kwangu. So wewe unamtetea mwanaume wako, mtetee, ila usinidharaulishe mimi kwamba wewe hapo ndo beta, hapo mimi sio beta, kwamba hawezi kudata na mimi watoto waliopita nao. Wewe unajiona na bahati kupita naye? Mimi sijioni hivyo, mimi najiona kama nitazinga. Hata sijui wa mkuu eti wa ajabu, sijui hata Gigi, sije kumpiga. No good, we can't be good like that because you manipulating me. You do manipulating me because you think you're better than me. You're not better than me. You can't be better than me. I'm not better than you too. I'm not you. I am me. I never even like something from you. You like something from me. Nikiweka nywele, you like my hair. Nikivaa, you like my dress code, and you ask me, but I never ask you shit. Like, you what's up here? I don't do that. Jesus.
Kama kumsikia Mange Kimambi akasema kwamba Watanzania mmelala, mna raha gani? Amkeni, amkeni, amkeni. Zuchu, mimi ni kijukuu cha Mtume, nasemaga kila siku, sinaga habari za uongo. Umezarilika Mzanzibari pye. Zuchu, muone sura nzito kama uji wa ulezi na vitako vyako kama gololi za mdako. Eti mimi na Gigi we are good. Mbwa wewe, nidanganye kwamba humtaki Gigi kwenye maisha ya Diamond ili weje? Sasa mke mwenzio kafunguka, kazi kwako. Eti mimi and Gigi we are good. Zuchu, na bado sijakujibu, bado sijakujibu. Ila Gigi jamani, unajua kuleta confusion. Yaani hapa sijui niendelee kuchambana na Gigi au nipatane naye kwanza tumchambe Mzanzibari king'ang'anizi yule. Yaani sijui niungane naye au tuendelee kuchambana na Gigi pia. Zuchu, Gigi kakupa ukweli, nilijaribu kukupa wa weeks ago. Sasa tuonane kama utavunja tena TV, king'ang'anizi mkubwa wewe. Leo mambo ni live.
Sasa nakwambia kwamba Mange Kimambi ameshachanganyikiwa kwa sababu alikuwa bado anachambana na kina Gigy Money, lakini sasa cha kushangaza tena ameungana na Gigy Money. Yani vita inakuwa inabadilika inabadilika. Yote hii imeanzia kwenye wimbo wa Marioo pamoja na Abby Chami. Abby Chami akaondolewa kwenye wimbo, akawekwa Alikiba. Sasa vita ndio imekuja mpaka hapa, tunaanza kuona siri nyingi kweli kweli, kila mmoja anakuja na la kwake, huyu anaongea hiki, yule anaongea kile. Wasi kwamba leo ni leo kweli kweli. Sema Mange Kimambi, wewe na Gigy Money mna share one thing, ukweli, yani mnaongeaga ukweli at the long time na direct message hakwepeshi, don't be surprised. Gigy akapatana na Abi alafu akamchamba Marioo, yani wale watu nyie hamueleweki. Asema Zuchu mwenye kaimba ule wimbo wa nyumba ndogo, Mondi ni yule yule wa Zari, Hamisa, Tanasha na wengine. Huyo mwanaume hatokaa abadilike, anatembea na wanawake tofauti tofauti. Gigy ananichanganya, sijui hadi sasa yeye anagombana na nani jamani, sielewi kabisa. Wasi kwamba sema huyu gongo zake ni za kisenge sana, za kipuzi sana. Alafu huyu mtu mzima kuliko Zuchu. Acheni kugombanisha Zuchu watu, huyu Tahila huwa analopoka tu, ndio maana wanatembea naye kinyume na maumbile. Wasi kwamba ila wala mavi mna roho ya pekee yenu haki ya nani? So huyu mama milango yote iko wazi. Wasema kuna picha moja ya mbwa watatu huwa naipenda sana, wawili wa kike mmoja wa kiume. Hawa wawili wanagombana, yule wa kiume anaenda nyuma ya mbwa wa kwanza wa kike anamzagamua. Wakati bado wanaendelea kuzozana, anaenda tena nyuma yule mbwa mwingine wa kike naye pia anamzagamua. Halafu yeye anaondoka zake, anawacha wanaendelea kupigizana kelele. Sio utakuwa umeelewa, mimi sijaelewa kwa kweli. Wasema kweli Gigy anakunywa gongo, na hapa Gigy ameona ligi ya Mange ni ngumu, kamua amie kwa Zuhura maskini Zuchu kwa sababu ni mnyonge na yeye hata hawezi kubishana. Ndo jamani, Gigy Money ndo atembee na mwanaume na zagamuliwe nyuma afu anajisifu. Sasa Zanzibar yetu inahusikaje yeye? Nyie endeleeni kuchambana tu, sisi tunawaangalia, lakini acheni kuhusisha mambo ya Zenj. Wasa jamani, Zuchu ana wadui chini ya maji na nchi kichwa kibovu, sema anakitambua fresh na anajua kabisa wanatoka na Diamond, ila sasa hawezi kuenda nacho ulingoni, ndio maana kilipita njia za mkato, eti mimi na Gigy we are good, ndo kisichambwe. Ona sasa hii ni nini jamani, kumwaibisha? Jamani Gigy hapana, kwa kweli umeshia dudu moja, lakini bado unamchamba mtoto wa watu. Huyo Mange sio mtu wa kawaida, hizi mambo anazipataga wapi? Ukizingatia anaishi Marekani. Dada Mange, mimi sijalala leo. Nipo na wewe TZ toka jana. Gigy mkweli sana, huwa anampenda mno, hajui kuficha. Mange ungana na Gigy Money, maana huyu ni ukweli na uwazi tu. Basi mashikamoo, sijui uendelee na yupi. Jamani, leo Gigy ameamua kufunguka. Juma alikuwa anafurahia, sijui sasa hivi itakuwaje. Wasi kwamba jamani, Zuchu nilichogundua kwa nini Gigy amekumind wewe, unakanusha hadharani kwamba Diamond hajawahi kutoka naye wakati yeye anajua ni mshikaji wake. Mange shikamoo, yani una taarifa za Watanzania kuliko hata walioko Tanzania. Wewe ni hatari, wewe mwanamke, wewe umenishinda. Kwa hiyo tumekubaliana Gigy nyumba yake ipo mlango wa nyuma, alafu Zuchu mlango wa mbele, si ndio? Wasi kwamba ila Zuchu hajielewi kabisa, huyo bwana sio wa kupaki basi kwa kupaki basi mapema hii. Wasema wanawake tufurahi jamani, kusaidiana jamani, sio vizuri kuchambana kiasi hiki, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Wasema Mange hajawahi kukupiga, usemalo lipo kama alipo basi linakuja. Ukiwa Arusha jamani, huku tunaenjoy na umbea wa Mange Kimambi, basi tuendelee kuenjoy maana mambo ni mazito kweli kweli. Leo ni leo, kivumbi na jasho, hakuna kupumzika, hakuna kulala. Nasemaje? Nasemaje? Leo ni kazi juu ya kazi, leo ni vita juu ya vita, ni mwanzo mwenga, tunapiga burudani, tunalala kidogo, tunaendelea na vita ambayo ipo ya maneno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment hapo chini, sema naona si kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, kwa info ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau like na comment ili kuendelea kuenjoy zaidi.